Yangu.
Mambo fresh, nashukuru Mungu kwa siku ya leo weekend Jumapili.
Ndio.
Nilitegemea manufaa mazuri, yani kuamka kwa siku ya kesho Jumatatu, na nimefurahi vile vile katika njia alionimsha Mwenyezi Mungu ili kufurahi roho yangu, na kweli nimefurahi sana.
Kipi kimekufurahisha kiasi hicho?
Yani kwa siku ya leo nimefurahi, kocha wangu kwanza wamempaisha jina kabla hata ya mechi. Wenyewe wa Tanzania wamempaisha masigara, mara maskanka, mara matatuu, mara maerini, lakini amekuja Tanzania kuonesha kama matatuu sio uhuni, kuvaa shanga sio uhuni, kuvaa elini sio uhuni. Kitu kinachotakiwa hapa Tanzania ni kitu kimoja, ni kuonyesha kazi ya wana Simba, nini mnataka.
Oyo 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 oyo.
Kwa hiyo leo mmeona nini Simba mnataka?
Oyo oyo oyo.
Yani kwa kweli mimi nimeiangalia Simba ya leo ndani ya mechi nne za nyuma, lakini Simba ya leo ni Simba nyingine.
Ndio.
Kali.
Yaani Simba ya leo hata kama Ally Kamwe ameangalia ile mechi ataelewa kweli wana Simba amekuja kivingine msimu huu.
Mpira tatu so.
Oyo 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 oyo.
Yaani hii mipira ya tatuu mipira mingine.
Hiyo ndio AKA ya pira la tatu.
Unaona? Watu wametoka South Africa wamekuja kwa Mswati pale kuja kumtizama yule tatuu
Meneja.
ya meneja wa Simba Sports anafanya nini, na ameonyesha zile zile njia zetu wa Tanzania tunazitaka.
Ni gani?
Ndio.
Zipi hizo baba?
Yaani njia ndefu, tunaangalia mpira unapigwa kule unanyooka, mpira unapigwa kule unapokewa, mpira unakuja unazima. Yaani yeye Soa mwenyewe kanimalizia, ananiambia mimi leo mdogo wangu utanifurahisha. Na kweli amenifurahisha Soa.
Oyo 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 oyo.
Ah, hilo ile assist kwanza kapigaje mzee wangu? Hebu
Yaani mzee zangu mimi mwenyewe mchezaji, yaani nimecheza sana soka.
Hiyo sio mchezo bwana.
ndio.
Unajua mwana soka akimwangalia soka mwenzake mchezaji anajua yule mchezaji.
Ndio.
Unaona? Mimi alivyotoa ile soka ile pasi ile Soa niko mbele yangu nilijua hii itafanya kazi.
Kibu Dennis Mkandaji.
Yaani Kibu anaipokea ile pasi ya kisigino ile kuipokea na ule ile mkuta left hand, ile mipira ya left hand tunaitaka ile futa. Kibu hakufanya kosa, Kibu kafanya mule mule, katenda vile vile yake. Kibu sio wa kumchukulia kama unamchukulia huyu anamchukulia mchezaji wao Singeli. Eti wewe Kibu unamchukulia Singeli umfananishe na Singeli. Wewe kweli wewe Mtanzania.
Oyo oyo oyo.
Uangalie ranki ya Kibu na uangalie na ranki ya Singeli. Eti wao wanamuita Max Singeli, sijui ndio huyo huyo, mimi
Singeli ndio mchezaji gani kwanza?
Ndio huyo Sengeli huyo.
hatumuelewi huyu Singeli. Sisi tunataka official. Kocha wetu leo kaja. Mimi mwenyewe sikumwamini kile kikosi kilichoteremka pale kwanza. Nikajiuliza ukweli masigara au kashavuta skanka zake tunazoambiwa. Namuona yule mtoto rasta mwenzangu nangu anasimama pale.
Nangu huyo afande.
Nikaambia oya, huyu kocha. Aya wewe mjai. Sio huyu ni kocha.
Oyo oyo oyo, bonge la kocha hilo.
Huyu ni kocha.
Hilo bonge la kocha.
Anakuangalia wewe kama unafanya nini katika pichi yake ya mazoezi. Wabongo walidanganywa juzi, Al Ahly tulimfunga 2-1 ile mechi ya friend, mechi ya pili tukapigwa 4-1. Wakasema ah, huyo sigara mshenge cha kike, mshenge ya nini? Kaambia mimi nina akili zaidi ya nini. Bulgaria siku zote ni mtu mwenye akili ya physical. Ukimwangalia tunajua huyu Bulgaria. Lakini asilimia kubwa wabongo wanaendeshwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wenye vyombo vya habari katika kupitia michezo, mnatakiwa muwafahamishe wenzenu Simba wanapitia katika njia ya mpira, sio njia ya maneno. Unaona? Ahmed Ally tunamuelewa sisi, lakini leo anakuambia Ahmed Ally kakaa miaka 4 hajaleta mafanikio, hana nini. Wewe una mafanikio mangapi bado ulionao zaidi ya wazee? Wazee wa Kigoma huna mafanikio. Wazee wa Kigoma huna mafanikio. Lakini vijana sisi Msimbazi tukiamua bwana letu tunataka linatenda njia na tunaangalia, tunajua tunatulia wapi, kiongozi wetu tunajua anafanya nini. Hatuwezi promo za huku na huku kaziweka huku kwenye Yanga tunawachia mambo yao, sisi Simba tunaonyesha kazi msimu huu. Yaani msimu huu wana Simba na wana Mnyamani, lengo letu ni moja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lipi lo?
Lengo letu ni kufika fainali klabu bingwa.
Kwa pira hili la punchable.
Yaani hii pia hili la leo ni ujumbe kwa wote, sio kwa sisi wa Bongo, ujumbe kwa Afrika waliokuwepo klabu bingwa.
Waliokuwepo klabu bingwa.
Wewe utasema nampa ujumbe Singida, mimi nampa ujumbe sijui Mtibwa. Mtibwa siwezi kumpa ujumbe, mimi nampa ujumbe aliyeko Afrika. Wao wanazungumzia na rais kachaguliwa, sijui kachaguliwa Afrika, si hatujali huko. Si injinia wanakaa Tumechaguliwa mtu, tumechaguliwa.
Rais mmoja tu Tanzania.
Rais ni mmoja bwana, ni mama peke yake ndio tunamheshimu kwenye katiba, ni yeye ndio rais.
Mama tu.
Na tunaona leo tumechukua hela zetu milioni ngapi leo?
15.
15.
15
Sasa si hatari hiyo? Sijana anapoa milioni 15, hiyo mbeleni si ataweka milioni 20. Hiyo zinachomoka tu papa papa papa. Watu wanamimina.
Kumbe kuna kibunda, tia goli 5 hapo.
Hatari. Mama atamaliza sija akafanya masiala haraka haraka. Kabla ya uchaguzi sisi na mara tunaendelea kuingiza mihela. Kabla ya uchaguzi tunaendelea kuingiza hela. Sasa ina maana tupo katika njia ya mfumo wa Simba Sports tunaotaka. Simba hakuna tatatata pale leo. Ni nani mshabiki gani aliyekuwa hajamuelewa mchezaji wa Simba?
Hakuna. Hakuna.
Bana Kamara leo hakuwepo kada Yakubu.
Ndio wewe sasa hapo ndio ujue.
Yaani nakwambiaje, professional siku zote timu inayoitwa professional ina mbadala. Chasikia, timu yote inayokuwa professional na timu yote yenye kujua mpira siku zote lazima iwe na mbadala. Kamara leo yuko kitandani au Kamara yuko pale pale anaiona, lakini anajua mimi huku nina mtu. Leo huku Mlingo anajua kuna mwenzake. Kule Shomazawe amerudi kama vile mtoto anapigwa pasi sekunde 15 na inafika katika njia, anajua kuna mbadala wake. Anakuja midfield, Nabi Kamara, futa mchafuzi.
Fundi. Fundi.
Wewe leo unakuja kusema leo na Muzamil na Mudathir ya haya
Ndambwile tu. Nani?
na Ndambwile.
Ah.
Wewe kweli jamani una akili wewe?
Content.
Tukae hebu tujieleze vijana wa saizi, tuangalie mpira uko wapi. Na mpira upo muda Simba Sports. Tangu enzi za koloni, enzi za ukoloni mpira Simba ulizaliwa. So Simba katika Afrika au dunia kuna vilabu vitatu vya mpira wenye njia.
Ndio. Ndio.
Vipi hivyo baba tupe.
Vilabu vitatu, ya kwanza ni Barcelona, ya pili ni Arsenal, ya pili ni Simba, ya tatu ni Simba Sports.
Oyo, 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 oyo.
Ukitaka kuangalia mpira na familia na watoto ni ndio timu nilizokutajia watatu.
Burudani.
Ukienda Spanyola kule Barcelona wenyewe wanakaa juu, mabilionea wametulia na masuti wanaangalia.
Wanaangalia.
Ukija za Ghana zile Uingereza watu wanaangalia, Arsenal watu wametulia. Simba Sports ndo hatari. Watu wametoka South Africa leo blaza. Leo kuja pale kwa Mswati. Tunataka tumuone Maema, tumuone mzungu wetu, watu wameonyesha. Wewe leo nakuja unaambia mimi nina Baka. Wewe Baka mchezaji wewe. Eh? Mimi nacheza Baka bado. Mimi nataka renki ile imenipita na inapanda hatua naiona. Ndio nimeiona leo Simba Sports.
Baka ni nyama.
Mnyama.
Ubaya ubwela season 2 hiyo.
Yaani hiyo season 2 inazidi inaongezeka mpaka hata season zinazoendelea. Tuombe Mungu, yani msimu huu tuombe Mungu na tufikishe uhai.
Ndani ya msimu huu.
Sababu tumeona kuna kazi bado haijaingia uwanjani. Kuna Mwarabu Mkenya.
Hiyo hata shida hiyo.
Yaani mnye mkae mkijielewa, yani mwaka huu ni watu kuvaa jezi, watu kuchangia chama, au ule kwa wewe kadi ya jamii wewe lipia. Yale mambo yamerudi. Miaka mitano ya nyuma ilikuwa tunasua. Tumempata kocha wetu alienda yule pale wapi Morocco nani? Faru. Sawa tulikuwa tunashinda. Lakini tunajua tunapata mbadala gani, substitution au tunapata nani ya kufanya mambo haya atakuja kugeuza. Leo yule Sijara ana watu mpaka utitiri.
Hapo Alassane Kante hayupo hapo.
Yaani hapo wewe nyamaza blaza, shughuli iliyopo hapa. Pika pilau muda wote, kaa na biskuti unakula kama vile London ndio unaona shabiki wana balkoni, wana madude gani, unaangalia Simba Sports. Wewe chukua nenda na watoto tulia, changia, rudi nyumbani.
Bana mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru pamoja, tuko pamoja. Wana Simba, ubaya ubwela.
Ubaya ubaya na vile
Tuangalieni mechi inayokuja, tuwe pamoja kwa Mkapa na tujaze zaidi. Yaani big up sana.
mule mule.
Nampa Kibu Denis 5.
Tumemaliza, wapo wakubwa wetu watakuja kumalizia zaidi. Ila AKA.